Wewe ni kijana mdogo sana, unapaswa kuwa shule. Haifanani kabisa umri wako kuendekeza mapenzi. Inaonekana familia yako ni maskini sana. Ndio kwa usome usaidie familia yako, lakini kijana mdogo umeendekeza mapenzi. Halafu isitoshe, hakuna mwanamke atakaye kupenda kama huna pesa wewe. Acha kujidanganya, tafuta hela. Unashindwa kufanya kazi, mapenzi yako kaliza. Mimi mapenzi yameshanitesa na kama unavyoniona hapo. Lakini sasa hivi nimeshakoma na hakuna kitu kinachonitesa. Ndugu wangu. Ndugu wangu, hakuna mwanamke kwenye dunia atakaye kupenda kama huna hela. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Tafuta hela. Tafuta hela. Hela ndio sukari yao. Itafute. Acha kuelekea mapenzi. Nenda shule kasome. Unataka kuingia kwenye mapenzi huna hela. Mimi niliacha sababu sina hela. Na wewe unataka kuingia kwenye mapenzi wakati huna hela. Ndugu wangu, nakushauri rudi shule soma, saidia familia yako. Tafuta hela. Hela ndio mapenzi. Hela ndio mapenzi, hakuna kitu kingine chochote. Mwanamke hawezi kukupenda wewe kama huna hela. Je, umenielewa? Tafakari ninachokwambia. Tafuta hela, achana na mapenzi. Aliyeumba hela mwenyewe ameiacha, lakini shangaa wanawake wanazipenda sana hela kuliko utu. Njia pekee itakao kusaidia ni kurudi kwenye ibada. Isitoshe umevaa bagasha nzuri. Muda huu ni saa 10, ilipaswa wewe msikitini unafanya ibada. Lakini mapenzi yanakutesa, mapenzi yanakutesa. Najua fika kwamba mapenzi hayana mwanajeshi, mapenzi hayana mwalimu, mapenzi hayana nani. Lakini wewe umri wako bado mdogo sana, mapenzi yasikutese. Naomba rudi kwenye ibada, akafanya ibada.